Kuhusu uhalifu, kuhusu watuhumiwa waliokamatwa, bado kuna wahalifu wengine wanaweza kuwa wanajipanga kwenda kufanya uhalifu, ama kwa kutokuona kinachoendelea, ama kwa kukaidi maelekezo yanayotolewa na jeshi la polisi pamoja na serikali, au kwa kutokujua serikali inafanya nini kupitia jeshi la polisi. Sasa hawa napenda nichukue nafasi hii kuwaonya. Ninawaonya sana na ninawaonya vikali. Mambo waliyokwisha kuyafanya hayakubaliki na hatutakaa tukubali jambo hili lijirudie. Kama hawaoni kinachoendelea, naamini wanao ndugu zao ambao wana nafasi ya kusoma magazeti, wana nafasi ya kuangalia television, wana nafasi ya kusikiliza redio. Wawafikishie ujumbe, wakae chonjo, wakae chonjo. Huu ni wakati mbaya na mgumu kwao. Ninachojaribu kukifikiria, sijui kama hawa wahalifu wanajua wanapambana na nani. Mimi nachojua kwa uhalifu huu wa kwenda kupeleka madhara kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanapambana na serikali. Sasa serikali kupitia jeshi la polisi haijawahi kushindwa na mhalifu yoyote. Hakuna mhalifu yeyote amewahi kushindana na serikali na akashinda. Ujumbe huu uwafikie popote walipo, wowote wanaosikiliza kwa niaba yao, ujumbe uwafikie, wakae chonjo, saa ni mbaya dhidi yao.